Na DCI wako na uwezo ya kutrack hii simu popote penye mimi ndaenda. Sasa waache kutishatisha watu wakisema sijui nini nini nini. Mimi sikutoroka, nilikuwa nimeenda kutafutia watu yangu. Lakini yale kusema vijana wangu walipiga gari lake ni uongo. Nataka kuhakikisha ama kusema tu ya kwamba tuishi kwa amani si wote, na kila mtu ako na haki ya kuishi mahali popote as long as yeye ni Mkenya. Wa Kenya tuishi kwa amani, tusilete vurugu yote, tusipigane, tusitusiane, na kila mtu ako huru kuishi mahali popote. Mfano mzuri ni watu wa Nairobi walipea kijana wetu Sifuna useneta, na Sifuna si Nairobi si Bungoma. Sasa mimi niko na haki ya kusimama kiti mahali popote. Mtoto wangu akiniona unanikejeli na kuniambia mimi nirudi Matungu, si vizuri. Nataka kuuliza Bwana Rais, kwani watu kutoka Mumias ama watu kutoka Kisumu hawaruhusiwi kusimama kura Bungoma? Hiyo maneno nimekasirika nayo, lakini sina ubaya. Mheshimiwa Didmus, mimi nimekusamea kwa yale matamshi ambayo alisema, na mimi sina ubaya. Mimi ni kijana wako, kama nimekosa, mimi ni kijana mdogo, tunaniita tu kwako na unanikalisha chini, unanipatia mwelekeo.
Kwa maana akiona amekosa amuite na amuongeleshe wakue, ajue makosa kuliko kusema mambo mbele ya watu wote. Kwa hivyo sisi tuko na amani, tutaendelea kuishi hapa na kuwa katika chini ya wakubwa wetu wakituongoza, wakituelekeza.
Na nauliza, hii Kimilili imepepa watu makabila ngapi? Kuna Wakikuyu, kuna Wajaluo, kuna Wateso, Wasabaoti, Korea, kila takataka ya watu. Kwa nini yeye anataka kukawanyisha watu? Na kwa nini yeye anataka kufanya watu wakosa amani? Mimi ndio najua baba ya Saddam, na mimi ndio nilimzaa, na nina ukweli, mimi ni mkaaji wa Kimilili na saliwa Kimilili. Na kama mtu anapatikana na makosa, afadhali shika yeye mpeleke kotini ajieleze, alafu serikali iamue.
Hapa Bungoma sisi tuko kabila nyingi, sote kama 43. Ninalaani kitendo kenye alizungumzia jana akisema mtu anaitwa Mkawango arudi Matungu, na hali Matungu pia kuna Wabukusu wako huko, kuna Mteso wako huko, kuna Msabaot wako huko. Na Kimilili yenye anajivunia kwa historia, mimi nasikia Kimilili jina ni ya Wasabaot, na yeye sio Msabaot. Sasa inaonekana Wasabaot wamempa sisi mahali pa kukaa na hawana roho kama ya mheshimiwa wetu wa Kimilili. Sasa inaonekana yeye hataki Kawango mpigie kura yenye anatafuta ya ukavana, anatafuta ya watu yake Wabukusu peke yake, na ili hali Mbukusu pia alitokea Misri na mimi.